Karibu, naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu kote kule uliko na kusalimia kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Na leo nataka tuzungumze ndoto hizi tatu. Kuna watu wametutumia hapa, tunataka tuzitafsiri ili Mungu aweze kukusaidia. Inawezekana wewe ni mhanga wa hizi ndoto au uliwahi kuota ndoto zinazoelekea na hizi, ili ujue maana yake na Mungu akupe neema ya kuweza kushinda na kuweza kutengeneza maisha ya thamani sana hapa duniani. Ndoto ya kwanza kabisa, mtu mmoja ametuma, amesema mimi nimeota makaratasi yakibadilika kuwa pesa, ina maana gani? Ishara ya makaratasi kuwa pesa, hiyo ni ishara nzuri ya matokeo makubwa kwenye maisha, kwamba kuna kazi ambayo ni ya kawaida inayodharaulika, au ni kitu ambacho, au ni idea ambayo uko nayo unaiona ni ya kawaida, lakini kumbe Mungu ameweka utajiri mkubwa. Kwa anachotakiwa kukwambia ni kuambia kwamba usidharau kile kidogo ulichonacho, au ile ndoto ulionayo, au lile wazo la kibiashara, kwa sababu makaratasi lile ni wazo, lipo kwenye maandiko, lipo kwenye kichwa, halijaingia kwenye kazi. Ina maana ni Mungu anakuonesha kwamba inawezekana una maono, una ndoto au una wazo la biashara, lile wazo usije ukalipuuza, jipige pige, pambana na hakika litatengeneza faida kubwa, kwa sababu pesa huwa ni ishara ya utajiri, mafanikio, baraka za Mungu na neema ya Mungu. Lakini makaratasi yawezekana liwe ni wazo, idea, ule mpango, yale maono unayokuwa nayo kabla ya kuweza kubadilika kuleta matokeo yale makubwa unayoyahitaji. Lakini mwingine akaota akasema hivi kwamba mimi nimeota tumekaa kikao cha familia, wakaniambia harusi yangu imeharibika, hata sielewi. Ukiota hivyo kikao cha familia au ukiota ndoto yoyote ya vikao vya familia, yale yanakuwa ni madhabahu ya kichawi ya ukoo au ya familia au ya kijiji yanayopanga kuharibu, kuteketeza. Ndio maana kila familia yote, wa asilimia kubwa ya maisha ya wengi yanayoharibika yanatoka kwenye vikao vya familia, vikao vya ukoo. Sisemi uwajaji moja kwa moja ndugu jamaa marafiki, ila jua kwa kila kijiji kuna watu wa giza. Shetani alishapachika watu wanaokaa vikao kutaka kukudhuru. Kwa hiyo wewe ulikuwa na kikao, uko ndani ya kikao cha kiukoo, lakini cha kichawi kinacholenga kuharibu kila kitu chako. Ndio maana walivyokutangazia kwamba ndoa yako imeharibika, ina maana ni mashambulizi yameshatumwa kwamba kwenye maisha yako ya mahusiano utapitia changamoto, kwenye maisha yako ya mahusiano utapitia vikwazo, kwenye maisha yako ya mahusiano utakuwa na changamoto. Inawezekana utakuwa unaachika, au kama ni ndoa inaweza iharibike, au kama ni mahusiano yoyote unashangaa yanakuwa hayaleti matunda. Kwa hiyo nataka ujichunguze, omba sana, uharibu kila mipango na vikao vya kiukoo vinavyolenga kuharibu hatima ya mahusiano yako, maisha yako, nyota yako, ndoto yako na maisha yako yoyote ya mahusiano au yoyote ya kiuchumi na kimafanikio. Lakini ndoto ya tatu, kuna mwingine katuma hapa ndoto kasema hivi kwamba mimi pasta nisaidie, niliota mtu amechukua picha yangu afu akaniambia ataenda kuniroga. Pia tena nikaota nikiombea watu afu wakaniambia niombee jirani fulani ni mgonjwa. Unaona ndoto ya hivi, ukiona picha yako inachukuliwa, picha huwa ni ishara ya utu wa mtu, hatima ya mtu na nyota ya mtu. Ndio maana ukifuatilia wachawi, mchawi ili akuroge anaweza achukue picha yako, anaweza achukue nyayo zako, anaweza achukue hata nguo yako. Kwa hiyo ukiona mtu anachukua picha yako kwenye ndoto, ina maana kuna adui analenga kuiba kitu kwenye maisha, au ameiba kitu kwenye maisha na anaenda kukutendea unyama, uharibifu na kukuroga. Bahati nzuri huyu amekuwa wazi. Ndoto yoyote inayoonyesha adui anaweka wazi ajenda yake, ina maana ni Mungu anakufunulia yule adui anakuwa ameshindwa. Lakini sasa ukiona adui anajitamka, ina maana ni nguvu za Mungu Ulizonazo zimeweza kumfanya adui atoe siri yake, kwa sababu kama ni adui angetaka kukuroga asingeweza kuweka wazi. Kwa hiyo ukiona ameweka wazi, na maana Mungu amefichua ile siri na ajenda ya adui ambayo alikuwa analenga kwenda kuifanyia ile picha yako. Unachotakiwa ni kuomba Mungu urejeshe nyota yako. Tumia Isaya 60 na Mathayo sura ya 6 mstari, Mathayo sura ya 5 mstari wa 16 ili urudishe picha yako na nuru ya maisha yako na mwanga wa maisha yako. Lakini pia usiache kusoma Mathayo sura ya 2 mstari wa 9 mpaka 12, kama nyota ya Yesu Kristo ilivyong'ara na wewe irudi tena ing'are. Lakini pia unachotakiwa pale kuangalia kwamba unaona pale baadaye unawaombea watu, ina maana Mungu ameweka kipawa kikubwa cha maombezi. Ndio maana hata unashangaa adui anakufuatia ili akuangamize na kuchukua ili akuroge, kwa sababu anajua wewe una nguvu ya kuwakomboa watu. Ndio maana aliweza kujitaja, kwa sababu alionekana kuzidiwa nguvu. Lakini pia kumwombea jirani yako mgonjwa. Jirani ni mtu wako wa karibu ambaye yawezekana si mtu sahihi, anaweza awe kwenye maisha yako, lakini pia yule jirani kweli anaweza awe anaumwa, kwa anahitaji msaada wa maombi. Hapo Mungu anahitaji utumike wewe kama njia ya kuwaombea wagonjwa, kuombea ndugu zako, kuombea majirani zako, ili Mungu akawasaidie. Kwa hapo inaonyesha Mungu ameweka kipawa ndani yako, lakini unachotakiwa ni kupambana ili umshinde Ibilisi anayelenga kuharibu hatima yako na kukuondoa kwenye uwepo wa Mungu. Ndoto hizo ni ndoto ambazo watu wametuma, na wewe kama una ndoto ya hivyo, basi usiache kujua maana yake, kwa sababu utaweza kukompea na ile ndoto yako ambayo imewahi kukutokea. Lakini pia nataka nikuambie mtu wa Mungu unayenisikiliza, inawezekana una ndoto zinakusumbua, usiache kuzituma. Tuna uhakika tutakufundisha na Mungu atakusaidia na utaokolewa kwa jina la Yesu Kristo. Kama tunavyojua kwamba kwenye ndoto zinakuja kukomboa, kuokoa, kutengeneza ili uweze kumshinda Ibilisi adui, kama inavyosema kitabu cha Ayubu sura ya 33 mstari kuanzia wa 14 na kuendelea mpaka mstari wa 30. Asante sana, be shining star in Jesus mighty name. Amen. Shalom.